Baada ya kikosi cha Azam FC Football Club kuweza kutoa taarifa yao siku ya jana kwamba mchezaji wao Prince Dube ambaye analazimisha kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Azam FC, kwamba anataka kuondoka kutokana na changamoto ambazo yeye anaziona hazistahili kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa klabu ya Azam FC wao wameweza kutoa taarifa, kwa sababu tunakumbuka kipindi Azam wanatoa taarifa rasmi kwamba mchezaji wao Prince Mfalme Dube ameomba kuondoka ndani ya kikosi hicho, na ni kutokana na sababu ambazo yeye ameziona. Azam waliweza kuzungumza kwamba timu ambayo inamhitaji au Prince Dube kama anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC anatakiwa kutoa takriban milioni 730, na watu wengi walianza kuzungumza sana kuhusiana na kiwango cha pesa ambacho klabu ya Azam FC waliweza kukizungumza na kukihitaji, kwamba kiwango hicho cha pesa ni kikubwa sana kwa mchezaji kama Prince Dube, hana thamani hiyo, kwamba hakuna klabu ambayo inaweza kumnunua mchezaji huyo kwa kutoa klabu takriban milioni 736. Lakini inawezekana kwa kitu ambacho kilikuwepo, labda Azam walikuwa wanataka kuzungumza hilo dau kwa upande wa mchezaji mwenyewe kwamba endapo atataka kuvunja mkataba, lakini mara baada ya kuweza kukaribisha ofa, tayari kuna vilabu vya Al Hilal kutoka nchini Sudani pamoja na kikosi cha Simba Sports Club, wao wameshapeleka pesa ndani ya kikosi cha Azam wakahakikisha wanamhitaji kumpata Prince Dube. Lakini bado Azam wametoa uwanja pia kwamba kama kuna vilabu vingine ambavyo vinahitaji sahihi ya mchezaji huyo Prince Mfalme Dube wapeleke ofa, na hii itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu kuondoka kwa Prince Dube kwa kupitia timu kupeleka ofa itapunguza ile thamani ambayo klabu ya Azam walikuwa wamemwekea mchezaji huyu. Sidhani kama vilabu vya Al Hilal pamoja na Simba wanaweza katoa milioni 500 hata kwa mchezaji kama Prince Dube, kwa sababu ni mchezaji mzuri lakini hana thamani hiyo bado. Kwa hiyo huenda Prince Dube akaja kuondoka ndani ya Azam FC hata kwa thamani hata ya shilingi milioni 300. Lakini kitu ambacho kinazungumzwa zaidi ni kwamba Mfalme Prince Dube kwamba yeye labda hivi vilabu vilivyopeleka ofa labda yeye kama havihitaji kuweza kujiunga navyo, labda kuna klabu ambayo anaweza kuhitaji kujiunga nayo, labda ndio ipo nyuma yake. Sasa ndio maswali ambayo watu tu wanajiuliza hayo kwamba labda kama kuna klabu ambayo inamhitaji, labda ni kama klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo bado hajazungumzwa rasmi, Yanga yenyewe hajathibitisha kama wanamhitaji, lakini tusubirie mara baada ya hivi vilabu vingine kupeleka ofa. Je, Yanga na wao watapeleka ofa na mchezaji? Je, hivi vilabu viwili vilivyopeleka ofa ndivyo anavyotaka kuvijiunga navyo, au kuna klabu ambayo bado haijapeleka ofa kwa hivi sasa? Mara baada ya hii rumu ambayo Azam wameitoa, huenda klabu hiyo ikapeleka ofa au mwenyewe akapeleka ofa ili aweze kujiunga nayo. Kwa hiyo kitu ni watu kuendelea kusubiria na kuendelea kuifuatilia Home of Sport ili muweze kupata habari za uhakika, tuweze kujua je, Prince Dube ni kweli anahitaji kuweza kujiunga na Azam au alikuwa anataka kuvunja mkataba kwa sababu kuna timu inamhitaji, au ni yeye kuna shinikizo la timu ambayo limemlazimisha aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo kitu kubwa tutaendelea kufuatilia The Home of Sport, tuone hivi vilabu vilivyopeleka ofa vikiishia viwili na Prince Dube atakubali kuweza kujiunga navyo au navyo atakataa. Na hapa tunasubiria tuone leo Prince Dube mwenyewe ataandika nini kuhusu mtandao wake wa kijamii mara baada ya Azam kuweza kutoa ofa ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Al Hilal, kwa sababu yeye mwenyewe kuna muda alizungumza kwamba hahitaji kujiunga na klabu yoyote, anataka tu kuondoka. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia habari hizo na tunajua Prince Dube maneno mengi ambayo aliweza kuyazungumza hivi karibuni kuhusiana ndani ya kikosi cha Azam, kwa sababu alizungumza maneno ambayo kama vile anataka kuichafua klabu au brand ya Azam FC ambayo ilipelekea watu wengi hawakufurahishwa na kitendo chake kile cha kuzungumza maneno hayo ndani ya kikosi kuwasema Azam, kwa sababu alisema yeye ni professional player, kama alikuwa anahitaji kuondoka tu ndani ya Azam haitakiwa kuambia uongozi wake kwamba mimi nahitaji kuondoka ili nikapate changamoto sehemu nyingine, la sio kuzungumza maneno mengi ambayo alikuwa anasababisha kama kushusha brand ya thamani ya klabu ya Azam FC. Lakini ndio hivyo alivyozungumza, na hatujui labda aliona kama Feitoto alivyozungumza, kwa sababu tunajua Feitoto naye kipindi anaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans aliweza kuzungumza maneno mengi sana ambayo nayo ilikuwa kama vile kuchafua brand ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo huenda na yeye alikuwa anapita kwenye mikono hiyo hiyo, na hatujui labda kuna ukaribu ambaye upo naye na Feitoto au ni kitu gani ambacho kipo. Na anajua ndani ya kikosi cha Azam saizi mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi ni Feitoto. Kwa hiyo huenda ni vitu ambavyo vinazidi kuzungumzwa zaidi. Kwa hiyo Kikubwa endelea kuifuatilia Home of Sport, mfuatiliaji wetu, ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi the Home of Sport tunasema Home of Sport ni nyumba ya michezo.